Jina ni Mjukuu wa Bunduki, mbunge mtarajiwa Embakasi Central 2027.
Kabisa.
Na mimi nataka kusema kitu kimoja,
Yes.
ya kwamba ni wakati Mluya na Mjaluo warudi chini wajue ya kwamba wanataka nini. Kama wanataka kelele, waendelee na kelele. But mimi nashukuru sana William Ruto kupanga Mjaluo, kupanga Mluya na kupanga Mpwani mahali ambapo inatakikana. Therefore, ningependa kuambia Mluya tuache siasa ya vurugu, siasa ya vyama mingi, juzi siasa ya nini. Juzi nimeona ati pia mbunge wa Sabot pia amefungua chama. Kwani kila mtu akikuwa mkubwa wa Western chama yake, kila mbunge lazima kuwe na chama. Mimi ningependa kuambia Mluya ya kwamba serikali ya William Ruto ndio Mluya ni namba 3 katika kwenye uongozi wa taifa la Kenya, serikali ya Kenya. The third command, Honorable Moses Masika Wetangula. Serikali William Ruto ndio pia tumeona Mheshimiwa Masengeli DIG kama amepewa kazi tangu tuanzize Kenya hajawahi Mluya hajawahi fika katika kwenye hiyo cheo. Nani? William Samoei Arap Ruto. Then muda anakuja hapa tawe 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 kitu gani my friend?
Bana.
Tawe kitu gani? Lazima Mluya angalie mbele. Saa hii inajengwa Bungoma Kanduyi Stadium. Kata si nani? Moses Masika Wetangula. The third command ni Kenya. Then muda anatoka ametoka Nyasi anatumikia Uhuru Kenyatta, anakuja ku blackmail wa lawyer. Anataka kutupanga kwa sababu anakula pesa Uhuru Kenyatta. Mwingine pia amekuja hapa Nairobi, Raila amemsaidia ati sisi ndio sifuna ya nani?
Walo. 20, 1 hour.
Na serikali ya Uhuru Kenyatta, Mluya amepangwa na Mjaluo. Angalia nafasi Wetangula yako. Angalia nafasi ya Mudavadi. Angalia nafasi ya Ababu Namwamba. Angalia nafasi ya Masengeli. Then bado muda atakwambia hapa ukuje upige Ruto kwa sababu mtu anafanyia Uhuru Kenyatta kazi. Amechukua pesa wana pump DAP Kenya kublackmail naye Mluya. Ruto tuta my friend.
Tuta.
Hiyo pusa tutaki ndugu zangu. Na hii nataka kuambia Mluya tuache kufanya siasa ya guesswork. Toka hapo kabisa.
Kweli kabisa.
Toka hapo kabisa. Toka kwa mambo ya guesswork.
Kabisa.
Angalia sasa pwani ya pwani. Mheshimiwa Ali Hassan Joho amepanga wabunge, amepanga kaunti zote 6 wanazungumza lugha moja. Chini ya nani? Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Then mtu mmoja anachukua pesa Uhuru Kenyatta, ana blackmail naye Waluya hapa Nyanza. Mwingine pia tumesaidia hapa Nairobi, kama wana Nairobi pia anataka kuungana pia ku blackmail Waluya. Lazima Mluya kuwe na kiongozi mmoja na lazima Mluya asikize William Ruto. Kampuni zetu ilikuwa nafanya during nani? Mkalenjin. Moi. Why now tumechagua Kibaki, kampuni inaanza kukufa.
Zikakufa.
Tukakuja na Uhuru Kenyatta kudanganya, kampuni imekufa. Then bado pia Gachagua anakuja anataka blackmail Mluya.
Akazika.
Haitafanyika. Wewe kama unataka kupiga tawe, enda upige Gatundu kwa Uhuru Kenyatta.
Ama kwa Wamunyoro.
Enda upige tawe kwa Uhuru Kenyatta. Hatutaki upusi 2027 Western Region. Hatutaki ujinga kama hiyo. Mluya ametemina Mjaluo na Mluya amepangwa na serikali na Mjaluo na Waluya. Raila alituacha kwa serikali, akapea Mluya kazi, akapea Mjaluo kazi, akapea Mpwani kazi, na akapea Masai kazi, na akapea Mturukana kazi. Wewe unataka kutoka kwa Ruto, unataka unaenda wapi? My friend, siasa ya blackmail lazima tukatae kama Mluya na Mjaluo. Tumetumika muda mrefu ku blackmail watu wetu. Nataka kuambia Mheshimiwa Spika Moses Masika Wetangula, it is our time kama jamii ya magharibi ya Kenya.
Yes. Kabisa.
Toka kwa ofisi, tupa koti, tupa hiyo kofia nje, kuja kwa ground.
Kabisa. Yes.
My friend Wetangula,
Yes.
wewe ni Simba Ford Kenya. Lazima tuzungumze ukweli my friend. Ile airport ambayo inajengwa na Mheshimiwa William Ruto, anajenga kata si nani? Moses Masika Wetangula. Then Ngamura tuambie tawe na kuna kitu anasaidia na Waluya. Mtu anataka kukunya busa, enda kunywa busa kwa my friend. Hii tuache upuzi ndugu zangu my friend.
Kabisa.
Lazima tu protect viongozi wetu kwa sababu wanafanya maendeleo. Since independent, kwa nini inajengwa hiyo kiwanja Kanduyi Stadium kama Wetangula ni speaker? Kwa nini ilikuwa inajengwa kitambo? Kwa sababu ana kuna influence na influence nani? Maendeleo yaende wapi? Bungoma. Huwezi kutudanganya hapo, kuja kutudanganya. Hiyo.
Inajengwa kwa sababu nani? Moses Masika Wetangula. Then mtu anakuja kutuambia hapa ati sijui nini, my friend, enda kula pesa Uhuru Kenyatta pole pole kule Gatundu. Wacha siasa upuzi na ukabila kule Western Region. Wacha upuzi ndugu zangu. Wacha upuzi na propaganda mingi my friend. Wamekuja hapa Nairobi wanashikana hapa bila kweli Mluya. Mluya ni msomi. Lazima Mluya apewe kazi. Lazima Mluya kuwe kwa serikali. Wacha upuzi ndugu zangu.
Uhuru hakutupatia hata CS.
My friend, kazi gani kubwa Uhuru akilitupea muhimu sana? Ni nani nitajiki kitu alipea Mluya muhimu? Ni nani?
Juzi amechukua CS watatu kutoka kwao.
Mweshi saa juzi ameleta kabila yake yote.
Yeah.
Ruto amefanya balancing. Raila amefanya balancing. Alipopewa Raila akaona Mluya ni mtu yangu. We kuja hapa karibu. Akaona Mpwani ni mtu yangu, kuja hapa karibu. Akaona yule mule mama Mturukani ni mtu wangu, kuja hapa karibu. Then mtu anakuja hapa anatuambia mambo ya tawe. Enda kwa Uhuru Kenyatta kula pesa Uhuru Kenyatta. Tumekujua. Umetu blackmail sasa tumekujua ndugu yangu.
Correct, correct. Kweli, kweli. Wakenya wameamuka.
Sisi tunasema ya kwamba tuko nyuma ya Mheshimiwa William Ruto. Na Western tunasema ya kwamba Moses Masika Wetangula, Simba ya Magharibi, yeye na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, wao ndio viongozi. Yeye na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, yeye na Mheshimiwa Papa Francis Atwoli, yeye na Mheshimiwa Ababu Namwamba na Masengeli.
Oparanya.
Tunataka wakae chini waite mkutano kwa niaba ya jamii ya Magharibi ili Mluya ipangwe. Ndugu zangu, hii siasa ya shilingi 2 hapa achana naye mai. Uhuru aje kusumbua Mluya na Mjaluo my friend. Apange siasa ya Milima Kenya. Awachane na Mluya kabisa na Mjaluo. Wacheni hiyo sense my friend. Wacheni hiyo sense my friend. Tuko kwa William Ruto kwa sababu Ruto amepea Mluya kazi. Tuko kwa William Ruto kwa sababu Ruto anajenga SGR inaenda Malaba. Ikienda Malaba inaenda Central ama inaenda Western. Mtu anakuja hapa anakudanganya, anataka Disemba ikifika akubeba na Bukenye shilingi 3,000. Ruto anajenga SGR masaa 5 umelipa shilingi 1,500 huko Busia border. My friend, na kuna kunguni ndani. My friend, nataka Mluya nisikize vizuri.
Tunakusikiza.
Wakati wa Disemba tunasumbuka kwa sababu watu wa fulani anaona Mluya na Mjaluo ni biashara yao. Wao walikuwa watumwa. Therefore, His Excellency Daktari William Ruto ameamua ya kwamba anataka kutoa hiyo tumwa, ajenge SGR, tukuwe na njia sawa sawa ya kwenda nyumbani.
Tam ni mbili, tam ni mbili, tam ni mbili, tam ni mbili.
Mtu anakuja hapa, anakuja kama kutu blackmail kwa mambo ya pusi.
Tuta. Tumechoka kulala kwa barabara.
Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, wewe ni third command katika taifa la Kenya. Wewe kama Wetangula, kiongozi wa Ford Kenya, toka kwa ofisi kuja ground. Tupambane hao wanaume ambao Uhuru Kenyatta ameweka hapa Western. Wataka kuambia Western sio Uhuru Kenyatta. Western ni ya Waluya. Na Waluya lazima isimike. Na viongozi ni Moses Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi, wao lazima wakae chini na Papa Francis Atwoli. Wapange siasa magharibi ya Kenya.
Oparanya.
Hii mambo ndogo ndogo hatutaki my friend. Tumewaona my friend. Huwezi danganya hadi saa hii wanajaribu kusukuma ajenda ya Milima Kenya. Sifuna anasukuma ajenda ya Milima Kenya. Natembeya anasukuma ajenda ya Milima Kenya. Mimi nilikuwa nafuata Natembeya nikafikiria anasimama president. Kumbe anasimama anafuata mambo ya Uhuru Kenyatta. Hataki president, yeye anasema anarudi governor.
Anatumika.
My friend, mimi nimekazana anasimama president, kumbe ni project ya mtu fulani. Hataki kusimama president. Na hapa wanatuweka na pressure. My friend, Muluya, William Samoei Arap Ruto ako na lengo mazuri na Muluya. Uhuru Kenyatta hakuwa na lengo na Muluya.
Correct.
Hata sasa bado hana lengo na Muluya.
Hata hajachagua CS.
Huyu naitwa nani huyu? Huyu Gachagua hana lengo na Muluya. So hawezi kutublackmail Waluya. Ati anaweka Natembeya, then anaweka Sifuna, then anakuja kutusumbua. Ati sijui sisi Sifuna, sisi ndio tawe. My friend, lazima Mheshimiwa Daktari William Ruto tuta.
Tam ni
Hii hatutaki mchezo raundi. Tunataka siasa ya kujenga Muluya. Hata sisi tukienda nyumbani tukuwe na stima. My friend, tuelewane ndugu zetu. Ani sisi tunatumia sola na tunalipa ushuru. Wengine wanatumia stima.
Yes.
Bana, inaingiana kweli?
Hapana. Haiwezekani.
Ati sisi tuko na Lake Victoria na ile Lake Victoria yetu wamekataa, hatuwezi kuwa na fresh water, lakini kwao wamejenga ball, kila boma iko na maji. Inaeleweka kweli?
Hapana. Hapana.
Mheshimiwa William Ruto akisema ya kwamba kila boma ikuwe na maji na kila boma ikuwe na stima, wanaanza kukereka kwa sababu wanajua kwamba Wandayi ataunganisha stima, Oparanya anapeana pesa kwa corporates kwa Waluhya na Mjaluo, wanaanza kukereka. Tutalinda viongozi wetu. Na we kama ni Mluhya na Mjaluo unataka kupiga viongozi wetu kutoka Western, utaenda Central wame kwetu. Hatutaki siasa jinga kama hiyo kwa ground. Lazima tu protect viongozi wetu. Huyu William Ruto kuna lengo zuri na sisi, my friend. Sasa hii mtu anasema Ruto juzi Ruto ameita meeting ya faragha. Anataka ikifika Disemba project yote ya Western na Luo Nyanza imekamilika yote.
Tami mbili.
Then mtu anapiga story ati Ruto anatenga. My friend, tusikizane, tukue pole pole. Hiyo mambo ya kutenga ni nyinyi mtatengwa. Wamekuwa 34 years wametutenga. Ruto akitukumbuka wanaanza kukereka. My friend, lazima tulinde Mheshimiwa Daktari William Ruto.
Kwa miaka 3.
Lazima. Lazima tulinde William Ruto.
Kabisa.
Kwa sababu miradi inapelekwa wapi? Western, Luo Nyanza. Ukienda pwani la nchi, Uhuru, Mheshimiwa nani? Daktari anafanya kazi. Enda Rift Valley, Masailand, Northeastern, kuna barabara William Ruto alikuwa anataja hapa. Gachagua akasema, oh, Ruto anadanganya. Bargotulo. Saa hii Modogashe 90% barabara imewekwa lami.
Kama
Tarmac Road ya Mheshimiwa William Ruto.
kabisa.
Wao si wamekuwa kwa serikali. Kwa nini hii Bargatulo Mokodasha zilikuwa hapo? Kwa nini hawakujenga? Kwa nini?
Na pesa ilikuwa.
Then Ruto akijenga ati Ruto afanye makosa. Ati Ruto akiweka, ati Ruto, my friend, jamii ya Somalia pia ni wa Kenya. Wanafaa kutembea kwa barabara nzuri, wapate sitima, wapate technical, wapate kila kitu kuwe sawa. Si mahali moja inawekwa mahali moja. Hii hatuwezi kubali. Lazima kila mtu apewe share yake kulingana na jinsi analipo ushuru.
Kabisa.
Huwezi kutufanyia mambo ya racially ya kwamba stima tunapimiwa, maendeleo tunapimiwa. My friend, Ruto ndiye amevunja hii narrative ya ujinga ambao wakati walikuwa wanakuwa na hapa. Saa hii Uhuru ameshikana na Mheshimiwa Gachagua kwa sababu ni jamaa ambao kuna chuki. Hawataki maendeleo iende kwa pande nyingine. Ni wao tu ndio wanataka kukuwa na maendeleo. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Gachagua, hata mjaribu kupiga William Ruto, my friend, lazima mjue kwamba ni sisi tuko kwa power.
Haiwezi. Power.
Si nyinyi.
Na tunataka
Ni sisi tuko kwa power na bado tunataka power.
Kabisa.
So tuko na system na tuko na kila kitu ambacho tunaweza protect hiyo power yetu. So mtu asiletee nyoko nyoko hapa ati anataka kununua watu wachache kutoka Western na Luo Nyanza. We will protect William Ruto. Kwa njia yoyote tuta protect William Ruto. Kama ni goons ndio njia ya kuprotect Ruto, tutatumia goons. Wacheni hii siasa ndogo ndogo ya ujinga hii. Nikimalizia, wewe kijana simama. Sijui ndugu yangu Mo, sijui ana drop mambo ya lega ya nini, ambition ya kusimama lower Kare, sijui ni nini iliingilia kati. Sijui kama anasimama Lower Savannah, sijui. Wewe simama mtu, kama ni kijana, simama 2027. Ruto ndiye anarudi peke yake kama president. Hawa Gargaria unatoka, mimi naingia kwa bunge. Kunataka mtu ambaye anatumikia wananchi. Si mtu akisungu mingi anaweza kusaidia watu. Ndio maana naambia vijana msimame kila mahali. Mimi nasimama Central Embakasi. Kwa sababu najua kwamba nishapiga hesabu ya kura yangu.
Kweli.
Mimi nishapiga hesabu ya kura yangu.
Tarajiwa. Hapo.
Niko na hesabu ya kura yangu na ya Embakasi Central. Hiyo niko na hesabu zangu. Mimi niko na hesabu zangu vinzi nitakuwa mbunge ya Embakasi Central. Pia hiyo niko na hesabu zangu.
Makofi.
Hapo waambie.
My friend.
Yes.
Pia hapa Embakasi Kaskazini tunasema ya kwamba pia 2027, my friend, kama unasaidia bunge na unasaidia wananchi, we will follow you. Nasema ya kwamba lazima tu protect kijana wetu Francis Muriithi.
Kabisa. Damu ni mpya.
My friend, ati wewe sijui inatoa nani? Haya, wakati wa shida kama uonekani, then unataka kutu blackmail.
Yes.
My friend, tunasema, mimi nasema kwamba hapa Embakasi East lazima tuchague mtu ambaye anaweza kupeleka kwa kampuni.
Kabisa.
Embakasi East kuna kampuni mingi.
Kabisa.
Tuko na Coke, tuko na Kemsa, tuko na airport.
Yes.
Ziko mingi sana, lakini mtu ya kukushika mkono, connection tu hakuna.
Hakuna.
Tukikuwa na Muriithi 2027 tutapata kazi.
Yes. Kabisa. Damu ni mpya.
Tuache siasa ndogo ndogo, my friend.
Embakasi.
Ati oh, tunafanya balancing. Ati tunachagua kabila yangu. Kabila yako inakusaidia na nini?
Wapi?
Hiyo kabila yako anakupea nini?
Yes.
Ati kabila yangu, unachagua kabila inakusaidia nini? Kisungu mingi na kazi hakuna. Inakusaidia nini? Afadhali uchague huyu mtu anakusaidia.
Yes.
My friend.
Mpya.
Pia nikitoroka nikienda Murang'a, nataka kusema ya kwamba kijana mdogo, kijana msafi, naitwa Paul Kimani Mbuthia, Kandara constituency, lazima tulete pia mageuzi.
Yes. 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 Kabisa.
Ni wakati wa vijana kusimama uongozi.
Kabisa.
Lazima tupige siasa ya kusaidiana.
Yes.
Nikikuwa Central, Paul Kimani Mbuthia pia anakuwa Kandara constituency.
Yes. Yes.
Hii kitu ni kusaidiana, ndugu yangu.
Kabisa.
Usikuwe na kinyongo.
Yes.
Usikuwe na kinyongo, my friend.
Utakufa nayo.
Ati unaona ni yako peke yako.
Yes.
Itakunyonga.
Tutakuzika nayo.
Paul Kimani Mbuthia akikula mbunge kama mbunge ya Kandara, mjukuu anakula Central.
Yes. Kabisa.
Tunataka wale vijana wanasaidia vijana wenzao.
Kabisa.
Paul Kimani Mbuthia si anataka pesa CDF, kwa sababu CDF ziko, lakini ward zote tano ya Kandara hakuna maendeleo.
Yes.
Kwa sababu gani? Wenye wako hawana idea ya kujenga Kandara constituency.
Kabisa.
Therefore, wana Kandara, tunakurai ya kwamba chini ya Paul Kimani Mbuthia, kijana Maina Njenga, kijana mdogo, mchague kijana mpate maendeleo.
Yes. Yes. Kabisa. Yes. Ndio.
Sisi.